Ma yahilu min as-saidi wadhabaihi wa ma yahrum. Anasema ma yahilu min as-saidi, wanyama wanaohalalika kuwawinda, wadhabaih, na vichinjwa vilivyo halali, wa ma yahrumu, na wanyama ambao ni haramu kuwawinda. Anasema ma la yukalu lahmu. Kwanza tunaanza kuwataja wanyama ambao hawaliwi nyama yake. Je, ni halali kumuwinda mnyama ambaye haliwi nyama yake? Shekhe anasema yajuzu katlu saidu kulli hayawani la yukalu lahmuhu, unaruhusiwa kumuua kila mnyama ambaye haliwi nyama yake, lisharihi, kwa kuepuka shari yake. Sisi tumeelewa? Awili lintifai bima yubahu lintifau bihi, au kuna manufaa ambayo ni halali mtu kupata hayo manufaa kutoka kwa huyo mnyama ambaye haliwi. Shekhe akasema kasinihi, kama vile watu wanataka meno yake, wa sha'rihi, au wanataka manyoya yake. Sha'ri, manyoya tunasema ni ya kuku, haya ya wanyama tunaita nini? Nywele. Hayo Sheikh amesema wa sha'rihi, na zile nywele zake. Mnyama haliwi, anaruhusiwa kuuawa ima kwa sababu ya kuondosha shari yake, ni simba, ni chui, kaziba watu hawapiti, au kaja kaleta taharuki mjini, huyu atauawa kwa kuondosha ile shari. Sawa? Au lilintifai bima yubahu lintifau bihi, au atauawa kwa sababu ya manufaa. Kwa sababu ya manufaa atauawa ili yale manufaa yapatikane. Kasinihi, kama vile watu wanahitaji meno ya huyo mnyama, wa sha'rihi, au nywele za huyo mnyama. Tunazungumzia serikali ya Kiislamu, sio ukaenda hizi nchi zimeshaweka utaratibu, huui mnyama hivi hivi mpaka upate kibali. Sio tumesema hapa kasini, kama vile meno yake, wewe ukatoka na gobole unaenda kupiga tembo. Kiuliza Sheikh Maulidi katufundisha tukachukue meno. Nchi hizi tayari kila nchi ishaweka utaratibu wa kuwinda wanyama, na kuna wanyama ambao nchi imesema hao wasiuawe. Kwa hiyo ukienda kuua utapata matatizo. Lakini je, ukifuata taratibu inawezekana? Yani sheria hapa inakuuliza kwamba je, unaweza ukamuua mnyama asiyeliwa kwa sababu ya manufaa yake? Na unaweza ukamuua. Si leo Wachina tayari washagundua kwamba mboni ya macho ya nguruwe inamfaa mwanadamu. Maanake vitu vingine Mwenyezi Mungu anaweza kaumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba afu anasema haramu kula. Inaweza kuwa na kazi nyingine. Leo amejaribu jicho la mbuzi alifai, jicho la nani sijui alifai, jicho sijui la nani alifai, lakini wamejaribu jicho la nguruwe, nafikiri na figo na figo sijui nafikiri huko kwenye majaribio ya figo, lakini kwenye macho tayari watu waliopandikizwa jicho la nguruwe wanaona. Sawa. Kwa hiyo shekhe amesema unaweza kumuua asiyeliwa lilintifai bihi, ili upate nini? Manufaa. Upate manufaa kutoka kwenye huyo mnyama.
Kama kuna manufaa, kuna dawa, manufaa ya aina nyingi, kuna urembo, wal an'ama khalaqaha lakum, Mwenyezi Mungu anasema na wanyama ameumba kwa ajili yenu. Wanyama kawaumba kwa ajili yenu, yani kwa ajili ya manufaa yenu. Kwa hiyo wanaoliwa manufaa yake ni kitoweo, si tunakula. Wasioliwa wana manufaa mengine. Tumeelewana jamani? Ma yukalu lahmu, wale wanyama ambao ni halali kuliwa nyama zao. Anasema yajuzu saidu wa dhabhu kullu hayawani, inaruhusiwa kumuwinda na kumchinja kila mnyama wahshiyin, ambaye ni mnyama pori, maakuli lahmi, ambaye nyama yake inaliwa, bishurutin, kwa sharti hizi atakazozitaja. Moja, ayakuna swaidu musliman, kwanza mwindaji awe ni Muislamu. Ili uweze kuwinda, mwindaji kwanza awe Muislamu, au kitabian, au awe ahlul kitabi, Myahudi au Mkristo. Arifa lidhabhi, anayejua kuchinja. Anasema fala yasihu dhabihatun wala saidun wathaniyin au majusiyin, haitosihi kichinjo au kilichowindwa na wathanii, mtu anayeabudu masanamu, au majusi, au mtu anayeabudu moto. Hawa akiwinda na kuchinja hairuhusiwi kichinjo chao kuliwa wala walichowinda kuliwa. Wao wakila shauri yao wenyewe, lakini kwa Muislamu hairuhusiwi. Kwa hiyo kisheria inaruhusiwa kumuwinda mnyama pori anayeliwa, sawa. Na ndio maana serikali utaona imeweka sehemu za kuwinda, unaenda unakata kibali kwamba mimi nataka niwinde swala 10, unapigiwa hesabu pale, hapa lipa shilingi kadhaa. Unatoka hapo na silaha yako, unaenda unawinda, unakaguliwa, unabeba nyama yako, unarudi. Kwa hiyo ni halali kisheria, ni halali, inaruhusiwa, lakini iwe mwindaji ni Muislamu na anayechinja ni Muislamu, awe ni ahlul kitab, ni Yahudi au Mnaswara ambaye anajua kuchinja. Haiswihi kwa wathani wala majusi wala mshirikina, wanaingia wote kwenye maneno hayo mawili. Wao wakiwinda wakichinja watakula wao wenyewe, Muislamu haruhusiwi kula. Sharti la pili, alla yudhkara ghairu smullahi alaiha, wakati wa kuwinda lisitajwe jina la asiyekuwa Allah wakati wa kuwinda. Ukiwinda kwa jina la Masihi hairuhusiwi. Ukiwinda kwa jina la Abdul Qadir Jailani hairuhusiwi. Ukiliwinda kwa jina la Mtume hairuhusiwi. Si tumeelewana? Wakati wa kuwinda ni sharti lisitajwe jina lisilokuwa la Allah. Kwa hiyo jina litakalotajwa la Allah tu, au yushraka mahu ismun akhar, au Mwenyezi Mungu akashirikishwa na jina la kitu kingine. Kamtaja Mungu lakini kataja na sanamu lake. Kamtaja Mungu lakini kataja na mzimu wake, hairuhusiwi. Sharti la pili hilo. Kwanza mwindaji awe Muislamu au ahlul kitab, sharti la kwanza. Sharti la pili, Wakati unawinda utaje jina la Mwenyezi Mungu tu bila kumshirikisha na jina la kiumbe mwingine. Tatu, ayaksida saidu iqaa alfi'li ala alaini allati yuriduha, mwindaji ayaksida, akusudie, asaidu, yule anayewinda, iqaa alfi'li, kitendo kimwangukie yule mnyama, ala aini, aliyemlenga, sio aliyompiga kwa bahati mbaya. Wanyama wako wengi wametulia, kina swala wametulia, wako wengi kabisa, 100, 200. Wewe usiseme tu bismillah nitakayempata. Ikaa iwe umemlenga yule unayemkusudia. Sisi tumeelewa? Ikaa alfili ala alaini allati yuriduha, kuwe na amemlenga maalum. Na hivi hata simba, chui na wanyama wengine wanaowinda hawakurupuki tu kumkamata yoyote tu atakayepita mbele. Kwanza anakaa anatazama, anafanya vipimo vyake, alafu anampiga picha mmoja tu. Hata wengine wakipita hapa karibu yake hawa hana habari nao, yeye yule aliyemlenga ndio huyo huyo. Sasa na yeye shekhe anasema ayaksida saidu, huyu muindaji akusudie ikaa fil, hicho kitendo cha kumuinda, ala laini yuriduha, kwa yule anayemkusudia. Yule usiomkusudia, huo unamkusudia mnyama maalum ambaye unataka kumuinda, na ndio useme bismillah, sasa umuinde. Sasa na kuinda kuko kwa aina nyingi. Kuna kuinda kwa silaha, kuna kuinda kwa nyavu, kuna kuinda kwa hivi, wawindaji wanajua. Kuna kuinda kwa mitego, wawindaji wanajua. Kwa hiyo hizo ni sharti tatu. Moja, mwindaji awe Muislamu au awe ahlul kitab. Mbili, ataje jina la Mwenyezi Mungu bila kuongeza jina la kiumbe yoyote yule. Tatu, awe amekusudia mnyama maalum, awe amemkusudia mnyama maalum.